Nakutana na mwandazi wa pambano la masumbwi litakalofanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 katika ukumbi wa Las Vegas uliopo Turiani, na hapa nilipo ndipo ambako pambano litafanyika. Kutana na kiongozi au bondia ambaye yeye amefikia katika kiwango kile cha bondia wa kulipwa katika nchi yetu ya Tanzania. Hata kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Alpha Michael Kiangazi aka Simba Sofugika aka Simba wa Turiani. Hayo ni majina yangu maarufu kimchezo, napatikana ndani ya Turiani, ndugu mwandishi.
Kuelekea katika pambano ambalo umeliandaa wewe mwenyewe ambalo linajulikana kwa jina la Kiangazi Boxing Promotion, maandalizi ya hadi kufikia hivi sasa yakoje?
Maandalizi hadi hivi sasa tunamshukuru Mungu kwa kila hatua tunayopiga, na pia nashukuru sana uongozi wangu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiukweli unaniunga mkono kwenye hizi jitihada za kuweza kuhakikisha tunauinua mchezo wa ngumi ndani ya wilaya yangu ya Mvomero, ili kusudi na malengo kuweza kuugeuza kuwa fursa kama ajira zilivyokuwa ajira nyingine. Ndugu mwandishi,
Usiku huu umeupa jina la kauli mbiu inayosema kwamba hatuogopi, hatukimbii na wala hatuongei sana. Hapa ukiwa umemaanisha nini?
Huu ni usiku ambao hatukimbii, hatuogopi na hatuongei sana, kwa sababu kauli za Mheshimiwa Rais nadhani ziko wazi, kazi inaendelea. Kwa hiyo kazi kama inaendelea na tunaziunga mkono jitihada za Chama cha Mapinduzi kama ilani ya chama inavyosema, ndiyo maana ya kupa jina la huu usiku kwamba hatukimbii, hatuogopi, lengo tutasimama mwanzo mwisho kuhakikisha tunashikamana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kuunga mkono vijana wote wenye vipaji vya aina mbalimbali. Tumesema hatutokimbia, hatutoogopa, lazima tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha na sisi tunajivunia kama wanavyoweza kujivunia nchi nyingine juu ya michezo ya boxing.
Nini kilikupa msukumo mpaka kuweza kuandaa pambano hili?
Kilichonipa msukumo ni kuendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha tunapunguza makundi kwenye mitaa yasiyokuwa na maana, kwa sababu michezo sasa hivi ni ajira, ndugu mwandishi, michezo ni ajira na serikali inapiga kelele sana kila siku. Mheshimiwa Rais anapaza sauti kila kunapoitwa leo, vijana tujiajiri, kokote ulipo vijana mjiajiri, mkiwa watatu wanne, hakikisheni mnatumia hiyo fursa yenu. Kwa hiyo sisi tumetaka tutumie fursa ya mchezo wa ngumi kuwa ajira kama zilivyokuwa ajira nyingine ndani ya wilaya yetu, na tuhakikishe na sisi siku moja Mungu anatufanikisha tunapata KO ya mama kama tunavyoona mikoa mingine kama mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Morogoro ni mkubwa, kiukweli ni mkubwa, na mpaka sasa hivi tuseme swala la kuikosa KO ya mama ni makosa makubwa sana. Maana yake Morogoro ni tulivu, Morogoro ina imani, Morogoro imetawala ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Morogoro tunajua thamani ya uongozi wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo ndio maana tumefungua hizi fursa ili kuhakikisha na sisi Mheshimiwa Rais anatuona, uongozi wa Chama cha Mapinduzi unaendelea kutusogeza na sisi kupata KO ya mama ndani ya mkoa wa Morogoro. Ndio maana tumeweza kuhakikisha tunapambania hizi ngumi ndogo kuweza kutimia malengo. Ndugu mwandishi,
Nimeona umefikiwa na kiongozi naye ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Muhonda. Nini haswa mpaka kufikia hatua mpaka unafikiwa na viongozi na kuweza kukusapoti katika jambo hili?
Kiukweli kinachosababisha nifikiwe na viongozi ni upendo uliokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina upendo wa hali ya juu juu ya kuhamasisha vijana kuhusu kujipambania. Mama analia, mikopo ni mingi sana kwa vijana. Kwa hiyo na mimi uongozi wangu wa CCM kata hii ya Muhonda tarafa ya Turiani wilaya ya Mvomero unatambua thamani ya michezo, unatambua nini maana ya michezo. Ndio maana umekuwa pamoja kuhakikisha unaniunga mkono mimi kijana wao ambao nimeweza kuona hii fursa, na wao kama viongozi wanatambua uwepo wa hiki kitu ndani ya wilaya yetu.
Uwepo wa mchezo wa ngumi ndani ya tarafa ya Turiani wanatambua. Kwa hiyo tumeamua sasa kama Chama cha Mapinduzi, na mimi mwenyewe Alfa Kiangazi ni bondia wa ngumi za kulipwa, lakini ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeweza kuwafikishia vijana wenzangu ukweli uliokuwepo katika chama. Kama mheshimiwa diwani anasapoti, nadhani mheshimiwa mbunge Sala Msafiri lazima asapoti, najua mkuu wangu wa wilaya lazima asapoti, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia lazima asapoti. Ndio maana na hakika hakuna sehemu ambayo nitakayokuwa na uwezo wa kukwama kupitia nguvu ya Chama cha Mapinduzi.
Ukiachilia kushikwa mkono na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Muhonda, ni wadau gani wengine ambao wamekufikia hadi sasa hivi?
Kiukweli naweza nikasema mpaka sasa hivi wadau wakubwa ambao niliokuwa nao wanaonisapoti ni viongozi wangu wa serikali, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ndio wanaona hizi fursa za chini, na wao ndio wenye kiu kubwa sana ya kuhakikisha sisi vijana tunaweza kupata mafanikio, na wao ndio wanaonishika sana kwa hivi sasa, ndugu mwandishi.
Labda kuna kampuni yoyote nayo ambayo imejitokeza kuweza kusapoti katika hili jambo?
Mpaka hivi sasa hakuna kampuni yoyote iliyoweza kunisapoti katika hili jambo, isipokuwa tuna process ya kuweza kuhakikisha tunafikia kiwanda chetu cha Mtibwa Sugar ambacho kiko ndani ya wilaya yetu. Nitaweza kulia zaidi na viongozi wangu wa serikali, hususani mheshimiwa diwani wangu na viongozi wangu wa wilaya ya Mvomero, waweze kuhakikisha wananitengenezea nafasi ya kuweza kunipa ukaribu zaidi na kiwanda changu cha Mtibwa Sugar, kwa sababu ni kiwanda ambacho kinasapoti michezo. Ndugu mwandishi, pale kuna timu ya mpira inasapotiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa nguvu ya kiwanda changu na nguvu ya upendo wa serikali yangu ya wilaya ya Mvomero, najua watafanikisha kuweza kunikutanisha na kiwanda changu cha Mtibwa kuweza kunusuru mchezo wa ngumi ndani ya wilaya ya Mvomero.
Nini kilikusukuma au role model wako ambaye wewe uliguswa kwamba huyu anacheza vizuri akakupendeza ni nani katika mchezo huu wa ngumi?
Katika mchezo huu naweza nikasema mtu ambaye amenigusa na ananisapoti kwa ukubwa sana mpaka hivi sasa, naweza nikasema ni bondia wa mkoa wa Morogoro, almaarufu mkoa wa Morogoro ndio baba yetu. Tunamzungumzia Twaha Kiduku, mzee wa shosho. Yeye naweza nikasema ni bondia ambaye nimevutiwa na vitu vingi sana kutoka kwake, na yeye pia ndiye bondia aliyenipa chachu kubwa za mimi kuweza kuingia kwenye mchezo wa ngumi na kuweza kupambania ngumi, na yeye pia ameahidi kwamba ataniunga mkono juu ya vitu vingi sana vinavyohusiana na maisha ya mchezo wa ngumi ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, naye ameahidi atanisapoti. Ndugu mwandishi, ni hayo.
Kwa nje ya nchi ukiacha Tanzania hapa, ni bondia gani ambaye wewe amekupendeza na unafuata nyayo zake?
Bondia ambaye amenipendeza kutoka nje ya nchi naweza nikasema ni bondia Fred Mayweather. Fred Mayweather ni bondia ambaye namkubali sana na natamani pia kupitia uongozi wangu wa serikali uweze kuhakikisha siku moja na sisi kupitia uongozi wa kiwanda, maana Tanzania sio nchi maskini. Kwa hiyo na hakika kupitia ukubwa wa michezo, kupitia jitihada kubwa ambazo anazifanya waziri wetu wa michezo sasa hivi Paul Makonda, alisema atatuletea Michael Tyson, lakini pia namuomba alifikishe ili aweze kutuletea hata Fred Mayweather, naye pia ni bondia wa kuigwa sana, bondia wa kuigwa sana kidunia, ambaye hajashuka tokea aanze ngumi mpaka hivi sasa anaendelea na ngumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaona jitihada zako unazopambana, tunaona makubwa unaoyafanya juu ya kuhakikisha unatuwashia taa sisi vijana wako. Endelea kutufuatilia wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro unakuhitaji sana Mheshimiwa Paul Makonda. Natamani sana baba niweze kuonana na wewe uweze kujua nguvu ya ukubwa wa usapotiji wa michezo ndani ya kiwanda cha Mtibwa. Tunaomba baba uje uweze kuona nguvu iliyokuwepo na pia uje uweze kuona nguvu ya mchezo wa ngumi uliokuwepo ndani ya mkoa wa Morogoro, uweze kutuashia taa baba na sisi utusapoti, ndugu Mheshimiwa Waziri wa Michezo Paul Makonda.
Tukirudi katika siku yenyewe kabisa maalum ambayo inajulikana kama Kiangazi Boxing Promotion, ulioipa jina la hatuogopi, hatukimbii na hatuongei sana, siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka wa 2026 hapa Turiani. Labda mpaka sasa hivi mashabiki mbalimbali Wa mchezo huu wa ngumi, unawaambia nini?
Kiukweli mashabiki wa mkoa wa mchezo wa ngumi mkoa wa Morogoro, Tanzania kiujumla na nje ya mipaka ya Tanzania, tunasema mkoa wa Morogoro ngumi ipo na wilaya zetu zote ngumi zipo, na hii ndi wilaya ya kwanza ya wilaya ya Mvomero ambayo inaenda kuhamasisha mchezo wa boxing. Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba kwenu wadau na mashabiki mbalimbali, muweze kujitokeza kwa wingi kuhakikisha mnasapoti jitihada zote zinazohusika na mchezo wa ngumi ndani ya mkoa wa Morogoro, na pia muweze kusapoti juu ya haya mapambano yetu tunayotegemea kwenda kuyafanya siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 na kuendelea. Kikubwa anahitaji sapoti kwa wadau wengi mbalimbali ndani ya nchi, nje ya nchi. Najua wapo wengi ambao mnaguswa na mchezo wa ngumi na mko tayari kusapoti mchezo wa ngumi, wadau mbalimbali ndani ya viongozi wa serikali, wadau binafsi, makampuni yoyote yale ambaye mtakaye kuwa mmenisikia kijana wenu au bondia wenu, na pia ni mjumbe wa chama cha ngumi za ridhaa mkoa wa Morogoro. Wowote yule mdau mwenye kutaka kuguswa, mimi napatikana wilaya ya Mvomero, tarafa ya Turiani, na pia napatikana kwa mawasiliano yangu ya simu ya namba 0765653699. Na pia kwa wadau wa serikali wenye kutaka kuendelea kunisapoti zaidi, niko na mawasiliano ya mheshimiwa wangu diwani ndugu Rashidi. Namba zake za simu mheshimiwa diwani Rashidi, wowote mwenye kutaka kuendelea kumuunga mkono kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye anaunga mkono jitihada za ngumi, namba zake za simu mheshimiwa Rashidi ni 0715431893. Nitazirudia hizi namba za mheshimiwa diwani wangu wa kata husika ambayo tunakwenda kufanyia mashindano yetu ama kufungua fursa ya mchezo wa ngumi ndani ya wilaya ya Mvomero. Huyu ni baba yetu mheshimiwa diwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Namba zake za simu ni 0715431893. Ni namba za mheshimiwa diwani hizo kwa wadau wowote, na pia nitaweza kurudia namba zangu tena mimi kama bondia Alfa Kiangazi.
Labda
Namba zangu za simu ni 0765653699. Wadau tunasema ngumi ni ajira, ngumi ni fursa. Tusapoti mchezo wa ngumi ndani ya wilaya ya Mvomero, ndani ya mkoa wa Morogoro. Tuko pamoja na mabondia wa wilaya zote. Tunaomba wadau wa wilaya zote, wa mikoa yote, mtakaoguswa na hili jambo, mtakaotaka kusapoti, iwe makampuni, iwe serikali, iwe watu binafsi. Mawasiliano yetu ndio hayo, mawasiliano ya mimi msimamizi wa haya mashindano, mawasiliano ya mheshimiwa diwani ambaye anasapoti kwenye kata hii ni hayo. Sina mengi, nasubiri sapoti yenu, nasubiri ushirikiano wenu mtakaoguswa, ndugu zangu.
Asante, tunakushukuru sana.
Nawapenda pia, tuko pamoja, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, tuendelee kumuunga mkono Mama Samia juu ya jitihada anazozifanya, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri wa Michezo Paul Makonda kwa jitihada anazozifanya. Sina mengi, nawapenda sana Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani, amani itadumu kipindi chote ndani ya wilaya ya Mvomero, ndani ya mkoa wa Morogoro. Ni hayo tu mwandishi.
Mpaka sasa hivi ni mabondia wangapi ambao wamejitokeza kushiriki katika pambano hili?
Cha kuwatoa shaka mabondia walioshiriki kujitoa katika pambano hili ni wengi ndani ya Tanzania. Mkoa wa Morogoro tuna wilaya zote tumepata wapiganaji, Turiani tarafa zote tumepata wapiganaji. Kwa hiyo naweza nikasema hili jambo sio la Morogoro, ni Tanzania nzima. Tumepata wachezaji kutoka Tanzania nzima ambao watakao kuja kushiriki hili pambano. Ndugu mwandishi,
Tunakushukuru sana kwa wakati wako.
nashukuru sana, tuko pamoja na mimi nawashukuru ndugu zangu wa Asili TV kwa kuwa na moyo wa kuweza kutufuatilia na kutuunga mkono. Tunaomba uongozi wa serikali nao pia uweze kuwapa nguvu na kuwaona juu ya hii kazi kubwa mnaoifanya kutufuatilia wachezaji wa mchezo wa ngumi. Ndugu waandishi wa Asilia TV, tunawaomba sana msikate tamaa na muendelee sana kuhakikisha kuwaomba viongozi wa serikali wanawaunga mkono, maana Bila hivyo tutakwama. Tunaomba msivunjike moyo, muendelee kuwa na moyo huo huo, ndugu waandishi.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Basi bila kupoteza wakati, ulikuwa nami mtangazaji wako Hassan Ndunda, na nyuma ya kamera ulikuwa na KG Pro. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili uwe mwanafamilia bora wa channel yetu ya Asili TV Online. Hadi wakati mwingine, basi tunakuaga tunasema.
Asili.